قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, kwa masikitiko makubwa, baadhi ya vijana unapowanasihi na kuwaeleza, kuwafahamisha waache mahusiano ya haramu, waache kutembea na wanawake, waache kutizama picha chafu, hukaa wakajidanganya, wakakwambia ya kwamba wao wana uwezo wa kuacha wakati wowote wanaotaka, au watakuja kuacha wakija wakioa watapata utulivu. Lakini kiukweli wapo katika udanganyifu uliokuwa mkubwa na wanaathirika bila ya kujijua, bali madhara yake hata baada ya ndoa huendelea na huathiri mafanikio katika ndoa. Hizi picha, la kwanza, mpenzi mtazamaji, zina madhara makubwa ndani yake. Huharibu msimamo wa kijinsia wa kijana, huharibu muono wa kweli wa tendo la ndoa, huwapa taswira ambayo sio sahihi kuhusu mapenzi na kuhusu tendo la ndoa na mahusiano. Ndani ya zile picha chafu kuna mambo mingi ambayo si ya kweli na ni reality. Kwanza, hutafutwa wanawake waliokuwa wazuri, wenye uzuri wa hali ya juu, au wanaume wenye sifa maalumu za kuweza kuwavutia watizamaji, au hupelekea kufanyiwa operation wale watu au mwanamke au mwanamme katika baadhi ya viungo vyake ili vionekane kwa namna iliyokuwa mzuri na inayomvutia mwenye kutizama. Si hivyo tu, editing na Photoshop na mengineyo hutumika ili yale maonesho yaonekane mazuri zaidi, hayana mfano. Pia ndani ya zile picha au zile video, mwanamke hufanywa kama ni mnyama tu, sio mahusiano ya kindoa ya kweli, kwa sababu mahusiano ya ndoa ya kweli lazima kila mmoja achunge hisia za mwenzake na kila mmoja awe anataka kumpa furaha mwenzake. Lakini pale mwanamme yeye anajifanya kwamba ndo kila kitu na anamfanya mwanamke kama ni mnyama tu, anamtumilia kwa kutimiza matamanio yake na shahwa yake. Hajali hisia za mwenzake, hajali maumivu yake na mengineyo, bali hufikia baadhi ya filamu za ubakaji nyingine baina ya mwanamke na mwanamke mwenzake au mwanamme na mwanamme mwenzake au hata binadamu na mnyama. Haya yote humuathiri akija akiingia katika ndoa. Akija akiingia katika ndoa anakuta tendo la ndoa ni tofauti na zile hisia alizokuwa akizipata wakati wa kutizama pornography. Pornography unatizama ni mwangaza tu unaoona na ni wanawake ambao huwezi kuwapata wala hawapo katika waka, ni picha tu. Lakini ndoa unamkuta ni mwanamke, mnagusana, ana harufu, ni binadamu tayari, ana maumivu, ana mengineyo, ana hisia. Haya yote yeye atashindwa kupata hisia katika tendo la ndoa kwa sababu tayari hisia zake zishafungamana na yale mashahidi anayoyaona katika zile picha chafu, na mwanamke yuko tofauti na zile mashahidi. Zile mashahidi zimetengenezwa kwa Photoshop na editing zikawa ni za kuvutia kwa hali ya juu, na mke wake hayupo hivyo. Haya yote yatamharibu na kumfanya yeye asifanikiwe katika mahusiano ya ndoa. Anaweza akapungukiwa na nguvu za kiume. Hili ni tatizo ambalo limeenea. Atapungukiwa na nguvu za kiume na hisia katika tendo la ndoa, kwa sababu hisia zake nyingi kashazifyonza kwa kutizama picha chafu, na anaweza akachelewa hata kufikia kileleni katika tendo la ndoa, kwa vile kashazoea kufikia kileleni kwa kutizama picha chafu, atashindwa kufikia kileleni kwa kukaa na mke wake na kugusana na mke wake. Siku zote yule ambaye atakayejishughulisha na kustarehe kwa haramu, basi Allah atamkosesha raha na ladha ya halali. Jambo jingine baya zaidi, mpenzi mtazamaji, ni kubadilika kwa msimamo wa kijinsia. Anaweza kufikia wakati kijana anaharibikiwa mustakabali wake, anaharibikiwa msimamo wake. Baadhi ya vijana wanapoanza kuingia katika shimo hili huanza kutizama picha chafu baina ya mwanamke na mwanamume, lakini kila siku zinapokwenda zile picha chafu za kawaida haziwapi tena hisia, kwa sababu washazitizama kwa muda mrefu, na kwa hivyo ubongo unahitaji kupata kitu kipya ambacho kitaleta hisia. Cha zamani kishazoeleka. Kwa hiyo atajikuta anaingia katika mambo, anaporomoka katika mambo ambayo yeye mwanzo alikuwa anayaona kwamba hayafai na hayakubali hata siku moja, lakini atajikuta tayari kashatumbukia na hajui ilikuwaje.
Atajikuta anatizama picha za ubakaji, atajikuta anatizama video za uchafu baina ya binadamu na mnyama, au mahusiano ya kiushoga baina ya mwanamke na mwanamke au mwanamme na mwanamme mwenzake, na haya yote yataweza kumwathiri katika maisha yake. Yale ambayo anayatizama yatamuathiri katika uhalisia wa maisha yake. Ataanza kutamani kufanya tendo la ndoa na mnyama, atatamani ubakaji, atatamani afanye ule ukali na unyama unaofanyika mule na yeye amfanyie mke wake au abake. Tayari yote haya yatamharibu. Kwa hivyo tujitahidi na tujihadhari na cocaine hii. Hii ni kama cocaine, ni kama madawa ya kulevya yanavyoathiri. Tujihadhari na tulinde mustakabali wa maisha yetu, ili ndoa zisije zikaharibika, ili tuweze kutekeleza maisha yetu, kutekeleza majukumu yetu, masomo na kazi, na kujenga familia iliyokuwa salama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.